Ehe. Kwa hiyo wewe ndio bingwa kuchukua wanaume za watu, si ndio? Na vipi kuhusu ile action ya siku ile niliyokuonesha? Pale nilikuwa nakuonesha kwamba mwanaume wa mtu ni sumu na hamna maziwa. Lakini wewe umeona bado haitoshi, unaendelea kumtafuta mchumba wangu na kumsumbua, si ndio? Unajikuta nani? Wewe unajua vizuri mimi kwa majina naitwa Aisha Chogo, nimechanganyikana Uzalamu na Uanzabe. Nataka nikuangalie Kiwanzabe, naitwa Aza Kanabe Azane Aisha Chogo. Sasa sikiza nikwambie, nimekutana na wewe kiustaarabu, sina shida na wewe. Nikisema nikuanzisha timbwili hapa, hakuna yeyote atakayeweza kunizuia kwa sababu hapa kijiji kizima wote wanajua timbwili langu na anajua Aisha Chogo ni nani, uliza uambiwe. Sasa wewe umeingia mvula, umeingia mavimavi, umeingia kwenye kasri langu. Ngoja nikuoneshe show. Sasa leo nakuonya. Sitaki nikuone tena na mchumba wangu. Endapo nikikuona karibu naye, nitakachokufanya binti, utajutia katika maisha yako. Sitaki nionekane mwongeaji, sitaki nionekane na lawama. Ni hivyo tu. Na kuonya na kukukanya. Mbwa wewe. Pita.
Kila kona ni mabishano, hakosi dramani kama Kano.
Tembea.
Aisha Chogo, he Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo,
Nyo.
komishari hajui sogo. Aisha Chogo, he Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, he Chogo, hakomishari.
Sasa umesikia hapa mama mtu. Ana hapa kivyovyote. Leo umeshakuja magetuni, leo uondoke. Kwa sababu mimi kulala mwenyewe kama panga nishachoka.
Sio mwenyewe unajua mimi naishi nyumbani kwa mama. Nitoke nyumbani nije kulala huku. Hivi yenyewe nakuja tu hivyo naibia ibia, ikifika mida fulani naondoka. Nitoke nyumbani nije kulala hapa, yani hadi chai kweli jamani.
Sasa kwani kuishi nyumbani wapi? Kwani hili zizi la ng'ombe au? Wewe utalala hapa. Yaani hapa wewe uondoke, umesikia? Yaani kama ubaya, ubaya ndio leo. Yaani hapa macho, macho macho uondoke mama mtu. Wewe vipi? Wewe mbona unashindwa kuelewa itikeli zinakuaje?
Ah. Ba mtu pochi yangu ile.
Ah, kumbe ile pochi lako.
Pochi yangu ile.
Yaani umesikia hilo pochi hilo, mimi labda nikwambie ukweli. Mtoto Big Mondi, unaona eh? Mimi kaniletea, oya mkubwa Dizonga, mimi hapa nauza nini? Nauza ile hapa pochi. Mimi nikamuuliza mdogo Big Mondi, ile pochi umetoa wapi? Oh, mimi nimekutana tu na mtoto mmoja nini nimemchawi sasa, unaona bwana. Alafu mimi hajaniuzia bei kubwa nini, kaniuzia moja uno ile hapo pochi. Alafu mimi nikajua ile hapa pochi na kuja kufanya surprise, kumbe umpochi wako.
Ile siku nilipokuambia nimeibiwa, ndo niliibiwa pochi yangu ile pale. Na mtu wenyewe alionibia anafanana nawe hivyo hivyo. Au ndio wewe?
Ah, kwa sasa hivi unaleta zesheni nini, mimi macho macho yani ni sijui ile mwamba kama nini na kukaba paka mama mtu au sio? Dharau unaleta zesheni. Fezea.
Hamna. Inawezekana ulikuwa katika harakati zako tena. Ndio hivyo tena.
Duniani wawili wawili bwana, wewe atakuwa mdogo Big Mondi. Yaani mwenyewe kumuelewa wewe mtoto itikeli zake yeye ndo atakuwa kakuchawi saa.
Hebu ngoja niangalie pochi yenyewe. Pochi yangu hii nakwambia, hii ni pochi yangu hii.
Da kweli, sema mpochi wenyewe umepoa. Sema umesikia? Achana na mambo ya mipocha, si unajua kwa sababu ushalipata sio nini, sio swala. Kwa hiyo kama kawaida hapo wewe unalala.
Shaanza hivyo. Kulala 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 kitu gani? Mimi sikwambia naishi kwa mama. Nije kulala huku jamani kweli.
Alafu wewe mtoto wewe leta zesheni. Ndio yani hapa wewe unalala hapa uendi kokote, mimi ndo nishakupanga kama hivi.
Uje wapi mjomba, uje wapi mjomba huku huku utaacha ndala. Uje kufanya nini jamani? Mimi sitaki ndugu kwangu bwana wewe. Maisha magumu kula, mimi mwenyewe kula kwa shida. Wewe unataka uje huku. Na Dizonga hataki mtu. Nimekwambia hivi, wewe baki huko huko kijijini. Tutatafuta huku, tutatafuta hela sisi tutakutumia huko ulimishe huko mashamba. Dizonga naye hataki kukuona huko, nimekwambia.
Aibu huku. Mjini ni jiji la vijana, sio jiji la wazee. Sikutaki. Sasa nataka nikuone uje. Dizonga naye hataki mtu nimekwambia. Baki huko huko, kwani si baki huko huko kijijini? Sitaki.
Kila kona ni mabishano, akosi dramani kama Kano. Aisha Chogo.
Unafuata nini nyumbani kwangu?
Sasa Tina, hayo maswali gani mpenzi wangu? Mimi nimekuja hapa kwa ajili yako. Nimekufuata wewe mpenzi wangu. Na nimekuja hapa kwa ajili ya kuomba msamaha kwa kile ambacho kimetokea pale. Trust me mpenzi wangu, trust me. Yaani mimi yule mwanamke sina mahusiano naye. Simpendi na wala simhitaji kwenye maisha yangu. Lakini ndio hivyo, sometimes unakuta anafanya vitu ambavyo yani I'm sorry babe.
Wewe nilishakwambia kila mtu afanye maisha yake. Eh?
Sasa Tina, wewe unafikiri maisha yangu mimi bila yamekamilika? Wewe ni nusu ya maisha yangu. Na ndio maana nimeshindwa kuvumilia, nimekuja mpaka nyumbani kwako kwa ajili ya kutaka suluhu. Siwezi bila wewe, siwezi. Kama ningekuwa naweza basi ningebaki na Aisha Chogo. Lakini nimekuja hapa kwako, nahitaji tuendeleze hili penzi. Nakupenda, I mean it. I mean when I say I love you. I love you so much. Please.
Hivi Chadi unanichukuliaje? Unaona unafanya uko sawa? Nishakwambia sitaki. Kila mtu afanye maisha yake, sitaki.
Siko sawa. Na sijawahi kuwa sawa. Hakuna alokamilika. Nimekukosea. Na ndio maana nipo hapa. Naomba unisamehe Tina. Please. Please babe. I'm sorry.
Lakini sio unafanya hivyo.
I'm sorry.
Nakupenda. Basi tuingie ndani.
Ah, no, mimi sikupanga hivyo mpenzi wangu. Ah, mimi nilipanga nije hapa nikuchukue twende nyumbani kwangu kwa sababu I have your surprise.
Basi ngoja nikavae.
Ukavae nini tena? Mbona umependeza? You look so good, you look so fine, you look so fine, babe. Acha basi twende hivi hivi.
Naenda kuchukua pochi tu.
Ah, okay, faster basi. Let's go.
Unajua ni shida. Mimi ile ombi lako ulioniomba nishakubalia.
Subira. Nakumbuka before uliniambia kwamba haiwezekani mimi na wewe kuwa wapenzi mpaka umalize shule au at least hata ukikaribia karibia hivi. Why today unaniambia kwamba ombi langu limenikubalia alafu ni haraka hivyo? Kuna chochote kimebadilika kwenye maisha yako?
Sikiliza nikwambie Dachi. Mimi huyu ndio nilokubali na maamuzi ya kukataa. Je, unakubali tuendelee au tuache ili wengine waendelee kula?
Subira bwana, usifanye hivyo. Kama imewezekana inamaanisha basi sasa hivi itakuwa ni wakati mzuri sana kuenjoy mahusiano yangu mimi na wewe. I love you.
Ah, kumbe si kweli ni wapenzi. Basi sawa, nilikuwa na ombi. Nilikuwa naomba unitimizie kila kitu cha shule, mahitaji yangu yote, maana sinajua ni mtoto wa shule.
Subira, ukishakuwa na mimi usijali. Hivyo vitu vyote ni vitu vidogo sana kwangu. Sasa kwa kukuhakikishia hilo swala, hebu subiri nikuoneshe.
Thank you, B.
Haya poa.
Mbona dunia ni ngumu kwa maskini? Mbona ndoto haziwezi kufika chini? Naomba baraka lakini mvua.
Chogo, nimekuita hapa nina machache tu. Alikuja yule boya yako yule mfupi yule. Kaja hapa cha kwanza katanguliza dharau mbele kama tai kuliko heshima. Mimi nikaona hapo huwezi ukaniletea uboya. Kaja hapa anadai anataka wewe na yeye muachane. Iko kitu kinawezekana vipi?
Oya bwana, mimi nakusikiliza. Wewe nielekeze. Wewe nimetoka nyumbani unajua nimeacha shughuli zangu nimekuja hapa kukusikiliza wewe. Wewe nielekeze. Amekwambia hivyo, kwa hiyo wewe unamuaje?
Oya, sisi letu lile lile, sisi hatuachiki. Yaani swala sisi kuachana au mimi kuachana na mpenzi wangu au wewe kuachana na mpenzi wako, hilo swala haliwezekani. Kwa hiyo mimi nachokushauri, yule boya we mng'ang'anie. Yaani yule boya mng'ang'anie kama ruba.
Oya bro, sisi tunajua kupendwa, hatujui kuachwa. Yaani nachokwambia hivi yule atajuta, yaani pale haijaisha mpaka aishe. Na mwaka huu atajionea mengi. Kwa hiyo unataka kuniambia kaka nao una deni?
Sasa mimi nakaaje kinyonge? Kwa hiyo ananichukuliaje? Ananichukulia nini ile kupoa nini ananichukulia oya mwenyewe nakamata mtoto mmoja anakaa huko Kisewe sijui Mbagala huko Chula hiyo nakamata.
Ah, tatizo uso kaka Songo.
Unanirushia usio nitakubadilikia sasa hivi Chogo.
Ah, mwanangu tuzipange. Niko vizuri mwanangu, Aisha Chogo ndio mimi. Twende uwanjani pale tukakumbushe zamani. Nakutania bwana bro. Sema kitambo.
Wewe unazingua, sema ndio hivyo sasa mimi kupanga. Hapa hamna kuchekacheka naye. Na akikuletea zisheni zozote haina kuandafia wewe tia magumu. Mimi nitamuonyesha kwa mimi mtoto wa Mlandizi bondeni.
Mimi nakwambia ni mda huu mwenyewe natoka hapa naelekea kwake hapo. Sasa wake nimkute na demu kubwa, babake atajua mimi nani, atajua kama mimi ndo mtoto wa Ngeta.
Ji.
Hii.
Aisha Chogo, eh Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, eh Chogo, akomishari hajui sogo. Aisha Chogo, eh Chogo, mtani.
Surprise!
Chogo. Umeingiaje humu ndani?
Utajua ujui. Labda usichokijua nimewaona mbali sana kipenzi. Nikasema leo mtu mbili ndani ya traki moja. Nataka leo nije niuone ufundi wako. Kwa hiyo nimekuja hapa makusudi kukusubiri baba. Uje utunyoshe wote wawili. Nataka uzichape leo mpaka zichanganyikiwe na hakikisha utakachokifanya kwa huyo pia na kwangu ufanye. Sasa wale wako usifanye. Yaani kama popo kanyia mbingu kwangu na kwake popo kanyia mbingu hivyo hivyo. Sasa wale wako upoke kifo cha mende.
Chogo bado tupishe bwana. Mbona hivyo lakini?
Kwa hiyo unakuja au uji? Nimekaa na kusubiria wewe ujue. Yaani kama timbuli ningelianzisha huko njiani lakini nikasema aka Aisha Chogo watu leo ni poe. Leo niwe mpole. Nimekuwa mpole nimekuja hapa na kusubiri unaletea ujinga, si ndio? Unakuja uje hapa?
Chadi, jamani inatosha. Inatosha kabisa. Naomba niende. Naomba niende kabisa.
Wewe mwanamke maneno anataka mtu mwenye segelumba. Maneno bila pesa na kwa nini unaongea? Eh? Unaondoka wapi na mtoto kike unashindwa? Mimi mwanzo sishindwaga Aisha Chogo. Wewe njoo hapa. Njoo hapa nataka leo uninyooshe. Sikashinda ule kaondoka, nataka uninyoshe mimi sasa. Njoo. Fanya haraka bwana wewe.
Oh, Chadi Chadi we, kwa nini moyo wako uteseke? Ulimpa kila kitu, lakini bado amevunja.
Hebu njoo bwana wewe. Lomo kagero. Na ufupi huo mimi naona kuna mtu anakusaidia walifanya wanajishaua hapa. Ndio. Haya. Tunaanza na staili gani?
Maana nimemisi mambo yale, najua tena kimejaa. Tunaanza na staili gani?
Yoyote.
Yoyote ndio kuna staili yoyote hapo. Hapo kanya mbingu. Lala hapo. Unalala ulali?
Anatembea mwenyewe na kivuli chake choo. Anajiuliza ni kosa gani alifanya.
Yaani Kendi shoga yangu, kuna kuelekea mwenzio nashindwa.
Unashindwa na nini sasa?
Yule bwana na mwanamke wake. Hey, kila wakati ananifanyia fujo.
Alikufanyia nini mpaka unaanza kumuogopa kila siku?
Hey, yaani unakutana naye njiani yule dada mpaka anakukimbilia, anaongea mpaka unaona aibu. Mimi nimeshikilia niachane naye tu yule bwana wake.
Sasa wewe nisikilize. Wewe una date na yule bwana wake kwa sababu ya pesa, sio kwa sababu ya upendo. Wewe ukikutana na Aisha Chogo tafuta njia ya kupita, pita kulia, yeye apite kushoto, tena ingewezekana asikuone. Wewe kuachana na yule bwana mimi sikushauri hata kidogo, kwa sababu utakuwa na maisha magumu. Kwa pale unafuata hela, mapenzi ya kitu. Alafu Aisha Chogo usimuogope. Yaani yule ukimuogopa ndo unampa bichwa linakuwa kubwa. Alafu jitahidi sana usiwe unakutana naye. Yaani jitahidi mno usikutane naye njia moja. Yaani ukimwona anatokea kule, kuwa makini katika njia zako. Ukimwona anatokea kule, pita zako hivi. Utaishi kwa amani tu. Mimi ningekuwa mimi bwana hata nisingemwacha.
Yaani sina raha hata na yule bwana, hata kama ndo hela. Sina amani. Kendi wewe.
Sasa wewe na ukubwa huo, toka uanze kuwa mkubwa ushakutana na mangapi? Mpaka wewe Aisha Chogo kuchanganya akili wewe, utaki kumwacha mtu anayekusaidia kwa sababu yake. Sijawahi kuona. Mimi sikushauri hata mara moja. Kama unaona mimi ninachokiongea hakiko sawa kwako, unataka kumwacha, sawa, siwezi nikakulazimisha, lakini kuachana naye utakuja kunishukuru baadaye.
Na shoga yangu umeongea, nikiachana naye nitaishije mimi?
Vizuri kama umeanza kunielewa. Wewe fanya hivyo, pambana ukaze, upate vya kwako. Wewe Aisha Chogo achana naye, sikusumbue kichwa wala nini, mpuuzi tu kama wapuuzi wengine.
Kwa vile umeniambia, ngoja niendelee kupambana na hiyo vita.